Habari, naitwa Rebecca Gilbert, ni muuguzi katika hospitali ya St. Elizabeth ambayo ipo Arusha. Leo tutaangazia zaidi kuangalia sababu ya saratani ya matiti au sababu hatarishi za ambazo zinaweza zikampelekea mwanamke kupata saratani ya matiti. Sababu ya kwanza kabisa ni historia ya familia. Kama una ndugu yako ambaye alikuwaga na saratani ya matiti, wewe pia upo hatarini kuweza kupata saratani ya matiti. Na pia ni historia ya mtu binafsi kwamba labda ana historia ya kwamba alikuwa na saratani ya titi moja, basi yupo hatarini kupata saratani ya titi lingine. Na pia sababu nyingine inaweza ikawa ni maambukizi ya kwenye ziwa, yaani magonjwa mengine au maambukizi mengine ya ziwa. Kwa mfano kuna lobular carcinoma in situ, kuna atypical hyperplasia of the breast, ambazo hizo zinaweza zikapelekea pia mwanamke kuweza kupata saratani ya matiti. Na pia sababu nyingine inaweza ikawa kama mwanamke amechelewa kukoma siku zake za hedhi zaidi ya miaka 55, hiyo inaweza ikapelekea akapata saratani ya matiti. Au mwanamke ambaye hajawahi kabisa kuwa mjamzito kuanzia miaka 30 na kuendelea, hiyo pia iko hatarini kupata saratani ya matiti. Au kupata mtoto wa kwanza zaidi ya miaka 30 na kuendelea, pia nayo inaweza ikapelekea mwanamke kupata saratani ya matiti. Hii haimaanishi tu kwamba mwanaume hawezi kupata saratani ya matiti, wanapata wote, lakini kwa asilimia kubwa ni mwanamke anapata. Sababu nyingine ambayo inaweza ikampelekea mwanamke kuweza kupata saratani ya matiti ni kadri umri unavyoenda, uko hatarini zaidi kuweza kupata saratani ya matiti. Nikimaanisha kwamba watu wazima sana wako hatarini zaidi kupata saratani ya matiti ukilinganisha wanawake wa umri mdogo au vijana. Na pia unywaji pombe wa kupitiliza pia nao unaweza ukapelekea kupata saratani ya matiti. Na pia kwa kuwa tu mwanamke pia nayo hiyo upo hatarini kuweza kupata saratani ya matiti. Hiyo ni tumeangazia leo kuona dalili, I mean kuona sababu ambazo zinaweza zikampelekea mwanamke kuweza kupata saratani ya matiti. Kwa hiyo kwa sababu hizi, kama una sababu yoyote hapo, nikimaanisha kwamba kama una magonjwa mengine ambayo ni ya tofauti na saratani ambayo umewahi kutibiwa au unatibiwa, pia ni vizuri kwenda kufanya uchunguzi kuweza kujua kama una saratani au unaweza ukapata saratani. Karibu sana St. Elizabeth, pia tunafanya uchunguzi huo. Karibuni sana. Endelea kutufuatilia kwa kuweza kujifunza zaidi kuhusiana na saratani ya matiti. Karibu sana.